Twende. Yes, ni matumaini yangu bora afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akajiunga na msimu wa masomo mwaka 2024. Shule inapokea vijana ambao wanahitaji kujiunga na masomo ya mwaka 2024. Game ya Simba na Yanga imetamatika kwa Young Africans kuwatandika watani wao kipigo cha mabao 5-1, unaweza kusema hivyo, mabao 5-1. Tuko na Godlisten MURO baada ya mchezo huo kutamatika, ana yapi ya kuzungumza kama mchambuzi wa soka? Tulizungumza kabla ya game namna ambavyo magoli yanapatikana. Godlisten MURO alisema timu hizi zina uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli hasa wanapokuwa katika 18 ya wapinzani. Magoli yote 6 yaliyofungwa yamefungwa katika kisanduku cha wapinzani. Kwanza hongera sana Godlisten MURO.
Asante sana Sisco, lakini ongera ya nini?
Ndio.
Manake mtazamaji anaweza akawaza ongera ya nini?
Hongera ya kile ambacho ulikitabiri kwenye uchambuzi wa mwisho tunafanya kuelekea kwenye huu mchezo kwamba timu hizi zinapopata magoli na zinapofungwa.
Naam.
Tumeona yale ambayo umeyazungumza, ndio maana nimekupa hongera kile ambacho umekizungumza. Tumekwenda ukiona katika dakika 90 za Simba na Yanga.
Asante sana, ongera pia na wewe kwa sababu ndio uliongoza jahazi wakati tafanya interview yetu, ilikuwa siku ya Ijumaa nafikiri.
Ndio. Yes.
Yes, ilikuwa Ijumaa kwamba Young Africans walivyokuwa na mabao 20 kabla ya mchezo huu, mabao 14 takriban yalikuwa yamefungwa ndani ya box. Maana yake ni timu ambayo inaweza ikakufikia kwa haraka sana katika boksi lao, I mean katika boksi lako, hasa ukipiga mahesabu viungo wake wote watatu wanaocheza nyuma ya mshambuliaji Max Nzengeli Mpia, Pacome Zouzoua Piodo pamoja na Aziz Ki wana uwezo mkubwa sana wa kufika kwenye uso wa lango lako kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Okay.
Similarly, mabao 14 kati ya 16 ambao Simba Sports walikuwa nao kuelekea mchezo huu na michezo yao sita iliyopita, takriban mabao 14 kati ya 16 yalikuwa yamefungwa ndani ya boksi. Hata leo mabao yote sita yamefungwa ndani ya boksi, huku kukiwa kuna bao la set piece, kwa maana bao moja lile la penalty, lakini pia lingine ambalo lilikuwa linatokana na mpira wa cross ambao Simba waliweza kufunga kupitia kwa Kibu Dennis, bila kusahau cross nyingine ambayo ilitoka kwenye open play ya Yao Yao kwa maana ya Attohoula Yao Kouassi kwenda kwa Kennedy Juma, bao ambalo lilikuwa limefungua sikukuu yetu hii kwa Mkapa.
Ndio. Kwasi. Ndio.
Naam.
Mchezo ulikuwa wa aina gani Godlisten MURO? Dakika zile 90 ambazo tumezishuhudia zilikuwa dakika 60 za aina gani? Lakini pia nataka tuambie Yanga waliwawini wapi Simba na kuwatandika kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji tena mazoea.
Yes Sisco, nafikiri tutagusa kipindi baada ya kipindi, first half ilivyokuwa na second half ilivyokuwa, lakini mwisho wa siku tutakuja kufinalize na kitu kimoja, ile mechi ambayo kwangu mimi huwa inabaki kuwa ni mechi bora kuliko zote katika mpira wa miguu, katika mechi yoyote unayoiona uwanjani, mechi yangu bora na dabi bora huwa ni ile inayofanyika kwenye mabenchi ya ufundi.
Ndio. Ndio.
Hii ndiyo imekwenda kutamatisha hichi ambacho tumekiona leo.
Okay.
Lakini so far kwenye mchezo huu wa leo, binafsi nilivutiwa na namna ambavyo timu zili approach mechi katika kipindi cha kwanza, na ndio maana kama unakumbuka vizuri, wakati first half inaisha, takwimu zilikuwa zinaonyesha asilimia ya umiliki wa mpira kwa Young Africans ilikuwa 51, wakati Simba Sports mwenyeji alikuwa na 49.
51, ndio. 49, so dakta.
Ni gepu la asilimia 2 tu kati ya Young Africans na Simba Sports.
Ndio.
Gepu la asilimia 2 lilikuwa la kuonyesha kwamba wamekaribiana sana kwenye namna ambavyo wana approach mchezo. Very sure ukitazama Simba Sports wamekuja na discipline kubwa, hasa ukipiga mahesabu Young Africans katika michezo yao mingi, kila kipindi wanakuwa na wastani wa kutengeneza nafasi kuanzia 5 mpaka 7 na wakati mwingine wanakwenda mpaka nafasi 10 kwenye mchezo, whether wana score ama hawascore, lakini wanatengeneza nafasi nyingi.
Yes, so dakta. Ndio.
Kutengeneza nafasi ni nini? Sio kufika kwenye box kwenda kufunga bao, ama nimetengeneza nafasi ambayo imezaa bao ama imezaa kosa kosa. Ni pamoja na kutengeneza nafasi ambayo inaonekana inaweza kwenda kuzalisha bao ama inaweza kwenda kuzalisha hatari kwa mpinzani wako.
Ndio.
Sasa kwa kugundua hilo, Robertinho of course alikuja na objective ambayo tumezoea kumsikia akisema habari ya objective.
Objective, yes.
Asilimia kubwa ya mchezo alijaribu kuheshimu ile klasi ambayo Young Africans amekuwa nao msimu huu, hasa kutokana na mtego ambao Young Africans amekuwa akiutoa kwa wapinzani wake, ule mtego wa wachezaji watatu wanaocheza nyuma ya mshambuliaji, kwa maana Pacome, Azizi na Max.
Azizi na Martin pia.
Hii combination yao unaweza ukaita map, kwa maana ya map, MAP, map ni ramani kwa Kiswahili, lakini map ndo Maxi, Azizi pamoja na Pacome.
Yes. Pacome.
Sasa ile map the way ambavyo imekuwa inatengeneza mzunguko, positional rotation, ni kama vile ile nafasi ambao wanacheza pale juu ni ngumu sana kwa mwalimu wa timu pinzani kung'amua. Anakwenda kuanza na mpango kazi ama approach ya kumkaba nani ambaye ndo ana madhara, kwa sababu kuna muda Azizi anakimbia kushoto, Max anakuja ndani. Kuna muda Max anakimbia kulia, Pacome anakuja ndani, wana rotate. Sasa hakuna mfumo mgumu sana kudili nao duniani kama mfumo ambao unakutana na players wanafanya positional rotation. Hii iliwahi kufanyika kwa Ajax Amsterdam miaka hiyo na Netherlands, miaka ya kina Johan Cruyff 74 huko. Imewahi kufanyika 1992, Johan Cruyff ameshastaafu kama mchezaji, anakuwa kocha. Timu ya Barcelona ambayo ilikuwa ina kina Ronald Koeman, ilikuwa ina Hristo Stoichkov pamoja na Pep Guardiola akiwa kama mchezaji. Imekuja kufanyika kwa Barcelona ya Pep, imefanyika kwa timu nyingi Spain ile bora kabisa. Nafikiri ni aina ya mifumo ambayo ukikutana na timu ambayo inafanya position rotation, wachezaji ambao wanafanya ile total football, haujui position gani atakuwa nani katika wakati gani, huwa inakuwa ngumu sana unless uwe ni timu ambayo una discipline ya kukaa nyuma wakati wote. Walifanya hivyo Ihefu, walifanya hivyo Namungo, wakaambulia walao kuruhusu bao moja dhidi ya Young Africans, lakini the rest wameruhusu bao 2 3 2 3 5 including JKT, Asas ya Djibouti, KMC pamoja na Simba Sports leo. Kwa hiyo ni namba moja kwa namna ambavyo kudili na aina ya players ambao wana rotate sana, wapaswa kuwa na kundi kubwa la watu, numerical advantage katika ukuta wako. Simba walifanikiwa katika first half, na ndio maana hata wanakwenda sare ya 1-1 mpaka first half inaisha, ni result ya wao kukubali tuwe watumwa katika nyakati nyingi sana za mchezo, na sisi tutoke kwa counter attacks ama kwa mashambulizi ya kushtukiza, tutengeneze mashambulizi kadri itakavyowezekana. Imefanikiwa. Dakika 10 za mwanzo mabao mawili yanapatikana. Tunaweza tukatafsiri ni mechi ambayo imeanza kwa spidi ya haraka, spidi kali sana, kwa sababu unatengeneza bao dakika ya 3, unajibiwa dakika ya 9. Hapo unamgusa Kennedy Musonda, unamgusa Kibu Dennis.
Dennis.
Lakini baada ya second half kuanza, ndipo hapa mimi huwa macho yangu hayako kwenye pitch, huwa mimi jicho langu namba moja natazama mabenchi ya ufundi, lugha zipi zinazungumzwa, sayansi ipi inapelekwa maabara itoe majibu. Ndicho hichi ambacho unakiona kimezaa matunda. Kwa hiyo unagundua Kibu Dennis anapata majeraha, moja kati ya wachezaji ambao anampa energy kubwa mwalimu katika eneo la kushambulia na hata akiwa nyuma ya mpira anapata majeraha, anaingia Luis Miquissone, ambapo unagundua this season huwezi ukaipata ile pesi yake, huwezi ukapata hatari yake 100%. Maanake ni sawa unakuwa umeongeza abiria mwingine uwanjani. Kwa nini unaongeza abiria uwanjani? Kwa sababu si mchezaji ambaye atakupa ile hali ya kujitoa sadaka muda mrefu wa mchezo dhidi ya timu ambayo mwalimu anaangalia pale silaha nyingine aliyokuwa nayo ana Mzize ambaye ndani ya uwanja work rate yake ni kubwa, ni kijana mdogo, umri unamruhusu kucheza katika physical game, kutumia nguvu, kukimbia distance kubwa kwenye maeneo. Kazi kubwa inabakia ni nini? Mzize wewe utakuwa unafanya kazi kubwa sana ya kuwatoa kwenye ramani defenders na midfielders wao ukabaji, ili hawa viungo wenye accuracy, wenye usahihi wa kufunga mabao wakimbie karibu na bao, I mean karibu na lango. Ndicho ambacho wamekifanya. Na bahati mbaya tunaweza kusema moja ya makosa ambayo Simba wamekuwa wanakamatwa ndiyo yale yale. Walikamatwa mechi yao ya kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar, bao la Mateo Anthony kutoka katikati ya uwanja, wakatraili, wakashindwa kumzuia katikati hata kufanya ile technical foul, madhambi ya kiufundi, wakafungwa na Mateo Anthony kama unakumbuka vizuri. Wamekamatwa kwenye mchezo wa Al Ahly hapa kwa Mkapa baada ya kufunga bao. Mtu anaweza akakimbia distance ya mita 30, anafunga bao. Similarly leo kwa Mzize pamoja na Pacome, mabao mawili ambayo moja limetengenezwa na Pacome na moja limetengenezwa na Mzize, yote ni result ya una trail, unafuata nyuma badala ya kufanya hata technical foul, unakwenda kuruhusu bao linatengenezwa. Wote performance kwa Mzize, assist zake mbili kwenye mchezo, wote performance kwa Aziz Ki, assist moja kwa Maxi pamoja na goli kwake. Wote performance kwa Maxi, anapiga chuma mbili kwenye mchezo wake wa kwanza. Tulimzungumza miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kwenye mchezo wao wa kwanza wa dabi ya ligi kuu alikuwa ni Maxi Nzengeli.
Ndio.
Nusura apate hat-trick yake na angeweza kuequalize rekodi ambayo amekaa nayo King Kibadeni kwa muda mrefu ya kufunga hat-trick kwenye dabi mchezo huu wa Simba na Yanga, lakini penalty ilienda kwa Pacome. Huenda Young Africans waliangalia usahihi zaidi Kwa sababu kwenye viwanja vya mazoezi haya majaribio ya mikwaju ya penalty huwa inafanyika, ni moja wapo ya session. Labda aliangalia usahihi wa kuongeza namba ya mabao. Namba ya mabao inakuja kusaidia nyakati ambazo msimu unaweza kuwa unaelekea mwisho, mmetai kila kitu na mpinzani wako. Ligi yetu mojawapo ya kanuni, mkitai kila kitu sasa kwenye pointi, kwenye head to head, namba moja ni idadi ya mabao uliofunga, toa uliofungwa, unapata goal difference ile tofauti, unachukua ubingwa. Wanakwenda sasa kileleni, wanasalia japo wamemzidi Simba mchezo mmoja, Simba ana kiporo kimoja, lakini wanakwenda kileleni wakiwa na mabao 25. Wao wameconcede mabao 5. Simba Sports anabakia kwenye nafasi ya pili akiwa tayari ameshaongeza bao moja, yanakuwa 17 ukijumlisha na yale 16 yaliyopita, lakini idadi ya mabao imeshuti kwa haraka. Yaani kama ni grafu imetoka pale ilipokuwa kwenye namba 5 imeshuti mpaka namba 10, kwa maana walikuwa wameconcede bao 5, lakini ndani ya mchezo mmoja wana concede bao zingine 5. Kwa tayari wanakuwa wameruhusu mabao 10. Goal difference ya 7 dhidi ya goal difference ya 19. Sio masiara Cisco. Unaweza ukaona ni mchezo ambao ulikuwa una daraja zuri first half, lakini second half tofauti na ubora wa tactics za walimu kwenye mabenchi ya ufundi umeamua dabi ya South America. Hii ilikuwa ni dabi ya Amerika ya Kusini, Brazil Robertinho dhidi ya Argentina. Hatimaye Argentina ameibuka kijogoo kwenye tactics za uwanja Cisco.
Hatimaye Argentina ameibuka kijogoo katika pichi na kuibamiza pia klabu ya wekundu Msimbazi Simba mabao 5-1. Sasa hivi habari yote ni Yanga. Mashabiki wa Yanga watakuwa wanatembea vifua mbele. Ndivyo dabi zilivyo, watakaoshinda ndio watakuwa wababe mpaka pale watakapokutana tena kwa mara nyingine tena. Godlisten Muro, kuna penalty ambayo ilitokea, goli la 5 ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua. Kwa upande wako ilikuwa ni clear penalty ama kulikuwa na ujanja ujanja?
Yes, nafikiri tumeona wazi na bahati nzuri kitu namba moja cha kutazama huwa ni muamuzi. Alikuwa umbali kiasi gani kutoka wakati incident ile inatokea. Alikuwa katika umbali sahihi. Picha za marejeo kwenye televisheni zimeonyesha sahihi, kulikuwa kuna contact iliyokuwepo kutoka kwa Enoki Inonga Baka. Kwa hiyo kama contact inakuwepo, maana yake ni nini? Uko ndani ya boksi, inakuhitaji muamuzi kufanya maamuzi ya sheria namba 12. Hii inasemaje? Ni foul and misconduct, madhambi pamoja na michezo isiyokuwa ya kiungwana ndani ya mchezo. Sheria namba 12 imetumika kiufasaha kabisa. Contact ilikuwepo na ilikuwa ni pigo kubwa kabisa la penalty. Kwa hiyo naweza kusema hakukuwa na utata sana. Ndio maana hata players wa Simba hakuna aliyenyoosha mikono, hakuna reaction uliiona labda kutoka kwa mashabiki, na tunaweza kusema bahati ilikuwa njema pia kwa Enoki Inonga kwa sababu wala wakati anafanya faulu ile kulikuwa kuna arrangement ya players kibao katika ile line aliyokuwepo anafanya madhambi, ndio maana amepata yellow. Hapa tunamuongezea mtazamaji kwa maana yellow aliipata, lakini angekuwa anafanya madhambi kama mtu wa mwisho, huenda mechi ingekuwa na red card. Haina tofauti na tukio ambalo alifanya Dickson Job mapema kabisa mwanzoni mwa mchezo akapata yellow ya mapema. Uzuri alifanya madhambi akiwa katika line moja na Ibrahimu Abdullah Bacca. Kwa leo kulikuwa kuna chembe chembe za red card ama red cards zaidi ya moja kutokea kwenye mchezo huu, kwa sababu pia mazingira ya mchezo yalikuwa yanasadifu hichi ambacho nakiona. Kasi ilikuwa kubwa, pace ya mchezo, tempo ya kila team, lakini second half nafikiri Young Africans tempo yake alijaribu kwenda kuchukua mpira wa aina nyingine kwenye kabati lake tofauti na ule ambao aliuleta katika first half. Kwa hiyo anakuonyesha namna ambavyo anaweza akabadili game plan kulingana na namna ambavyo anaweza akakutana na mpinzani wa aina tofauti tofauti. Cisco.
Nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana Cisco.
Ndio, ni Godlisten Muro huyo. Tumepata uchambuzi mzuri baada ya dakika 90 kutamatika. Wekundu wa Msimbazi Simba wenyeji wa mchezo wamekubali kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea. Waarabu wanasema amsa, mabao 5-1. Young Africans wameibuka kifua mbele na dabi bwana, mpaka dabi nyingine ichezwe, matokeo mengine ndio nakuja kubadilisha hiki ambacho tumekiona leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Eden Baye, tulikuwa naye Godlisten Muro, ni mwamba kweli kweli kwenye mathematics ya football, statistics ya football, lakini pia bila kusahau historia pamoja na saikolojia ya football. Mpaka wakati mwingine, lakini nikwambie tu ya kwamba tunapoa nguvu na Sullivan Provost, kampuni nzuri pia mabati hapa nazungumza na Mabati Bora TZ, bila kusahau Angel Care Clinic. Kwa heri.